Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. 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 Asante kwa kuendelea kufuatilia mwendelezo wa series ya msitu wa Nyumbanitu. Leo tunakwenda tamati. Leo tunaingia katika mapango, na kama ndo kwanza unakutana na episodi hii, basi ni vizuri kugusa jina hapo chini na kwenda kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kuangalia kwa mfululizo mzima kuanzia namba 1 mpaka namba hii ya mwisho ambayo leo tunakamilisha. Leo tunaingia mapangoni na utakwenda kufahamu sasa maana halisi ya msitu wa Nyumbanitu, maana halisi ya Nyumbanitu. Nyumbanitu inamaanishwa na mapango haya ambayo leo utakwenda kuyaona au vipi? Lakini kikubwa subscribe, comment, share, itakaa vizuri zaidi. Twenzetu.
Karibu.
Ukiangalia mawe haya unaweza kahisi kuna watu walikuja kuyapanga, kuyaweka hivyo, lakini inasemekana ni mawe ambayo Mwenyezi Mungu aliyaweka hivi. Kwa hiyo hapa tunaelekea kwenye mapango, ndo tunashuka taratibu kabisa kuelekea kwenye mapango ya msitu wa Nyumbanitu.
Hapa ni chumba cha kwanza ambacho walikuwa wanalala ng'ombe. Ng'ombe wale wa asili walikuwa wanalala. Wakitoka asubuhi kwenye daraja la Mungu wanakwenda msituni. Ng'ombe wa asili
Kwa hiyo ng'ombe wanalala hapa.
walikuwa wanalala hapa, chumba cha ng'ombe. Tunaita udamu, damu wa senga.
Ah, udamu wa senga, sawa sawa.
Wakiruka tunaita udamu wa senga. Karibu twende kuangalia vyumba sasa walikuwa wanalala, wanaishi binadamu.
Ah, okay.
Karibu. Haya. Karibu kwenye
Nimefanya bidii sana.
Karibu duka pita hapa.
Hapa
Mchomo kitoke hapo. Haya. Karibu kwa hiyo, kaa kwenye kona.
ili
Haya, mwenyekiti karibu. Ah, wewe ondoka, mwenyekiti njoo kae hapa. Ondoka wewe, kae mwenyekiti. Ondoka bwana, kae mwenyekiti. Ndio sio chifu. Kaa mwenyekiti hapa. Kaa mwenyekiti hapa. Wewe vuti upite bao. Sawa sawa.
Aha.
Jamani, hapa unaona uumbaji wa Mungu, mawe yalivyo. Sasa haya ni madirisha. Na sasa jenge madirisha makubwa.
Eh,
Tunahimiza serikali jenga madirisha makubwa.
ndio.
Wanaigiza madirisha yalikuwa makubwa kama haya, yanaigiza hewa. Na hapa mahala hapa alikuwa anakaa chief hapa.
Mm. Ah.
Hapa kujulisha, je, vita inaendelea namna gani, tutoke au tubaki humu ndani? Sio wakati wanajiita watu wa vita.
Mm. Ndio.
Anasema tutoke au tusitoke, vita inaendelea. Kwa hiyo anabaki humu ndani.
Mm.
Unaona maji.
Ndio.
Kuna vyumba vingi. Ukimulika huku kuna vyumba, huku haturuhusu kwenda.
Ah.
Tutakwenda ambapo vyumba vimepitika. Haya maji alikuwa anachota maji wanapiga humu.
Sawa sawa. Mm.
Alopita hapo, pita hapo, tunataka tuangalie vyumba vya ndani.
Okay.
Tunapita vyumba vinavyopitika, ambavyo havipitika hatuwezi kwenda.
Sawa sawa.
Karibuni. Washeni tuendelee.
Achukue tu kidogo kule.
Aha.
Mtazamaji, unaambiwa huku ukiingia hata na nguo nyeupe basi huwezi kuonekana. Kwa hili giza ambalo unaliona ndio giza ambalo linaonekana kwenye mapango. Hivi vilikuwa ni vyumba vya kupumzika, na hiki ndo kiti alichokuwa anakaa chifu. Leo chifu wetu ni Kifanga mwenyewe, mwenye KifangaTV, amekalia kiti cha chifu ambaye alikuwa anakaa kipindi hicho. Kwa hiyo bado tunaendelea kupatia matukio yote kuhusiana na utalii ambao unabidi kuja kuufanya katika msitu wa Nyumbanitu uliopo mkoani Njombe.
Karibuni.
Baba, nyumba ilikuwa kubwa sana.
Nyumba ya mawe.
Kamaliza
Hey!
hapa utaani.
Safari inaanza.
Eh.
Shangaa.
Haya. Eh, eh.
Tupo ndani ya mapango. Kuna vyumba ambavyo tunaambiwa haturuhusiwi kuingia, lakini kuna vyumba ambavyo tunaweza tukaingia. Hivi ni vyumba ambavyo walikuwa wanakaa machifu kipindi hicho na wapiganaji.
Kuna kitu kinakimbia kimbia.
Mwanangu, popo.
Ndio watu wenyewe.
Hawa ni popo, hawa ni popo. Hawa ni popo.
Kuna popo wengi sana ambao wanaishi kwenye vyumba hivi.
Ndugu zangu, naomba mmulike tochi zenu juu, muangalie juu kule, ndio urefu wa juu.
Bwana we.
Wewe mulika kule juu kabisa. Kule juu kuna vyumba vingine kwa juu kule.
Huko juu.
Bwana ni gorofa hiyo, huko juu unaambiwa kuna vyumba vingine vya kupumzika. Maajabu ya Mungu katika mapango haya ya msitu wa Nyumbanitu, kule ni juu kabisa.
Sasa mpite hivi twende.
Sawa.
Huko kuingia.
Hebu mzime taa muangalie.
Karibu jamani. Njooni bwana, njooni. Sasa hapa kuna maji. Mimi inabidi msimame kwa hivi huku. Sio wafanye kwenye hiyo basi.
Unateleza huko.
Sawa sawa.
Kuna maji hapo.
Pana maji hapa, pana maji hapa. Sasa waingie wawili wawili, nyinyi wengine baki huko huko, waingie wawili tu kwanza.
Ah, okay.
Maana kwa kusimama hamna, mzee na kambuti ndio maana mpaka kambuti.
Ah, okay, sawa.
Basi sasa wewe mzee zima tochi zako.
Ah, okay.
Wote tuzime tochi.
Uzime tochi?
Zima tochi.
Giza.
Bado kuna mwanga, bado kuna mwanga kwako hapo.
Bado kuna mwanga.
Bwana mimi unaniona?
Ah, sasa hamna.
Bado mwanga huko kwako, ficha tochi. Unaona mimi?
Ah.
Nisikuone giza sana.
Haya, hii ndio Nyumbanitu.
Hii ndio Nyumbanitu wenyewe.
Ndio Nyumbanitu. Kwa hiyo
Nasikia upepo wa popo tu akipita usoni mwangu.
hata ukivaa shati jeupe huwezi kuona ni hapa. Mimi unaniona mimi?
Ah.
Kwa hiyo hii ndio maana halisi ya Nyumbanitu.
Ndio halisi Nyumbanitu.
Mtazamaji, hii ndo hali halisi ya Nyumbanitu. Unapoona hili giza, tupo Nyumbanitu. Kwa maana hiyo, kama unaona giza, vumilia, ujue nawe sasa umeishuhudia Nyumbanitu.
Washa tochi.
Asante.
Mulika huko nyuma. Kuna vyumba vingine.
Hivi ni vyumba hivi kwamba watu walikuwa wanalala huko,
Vyumba hivi. Wanaishi huko. Sawa.
maisha yalikuwa yanaendelea huko.
Ah, ukwepa nini bana? Hao ni
Nini? Hawa ni popo tu.
Popo hiyo
Sasa jamani, maana nyumba yetu ndio hii.
Eh. Ah.
Kama kuna swala karibuni tuulizane.
Unasema tunaruhusiwa kunawa maji.
Aha, unanawa pale. Wewe mlio ndani mnawa. Sasa ninyi mlio kwa huku au mnataka ninyi muingie kwenye maji huku?
Eh. Ah, hapa tu.
Basi huko hapa hapo nje pana maji hapa. Mnaweza mkanawa.
Kwa hiyo unaruhusiwa kunawa hata kunywa.
Hata kunywa sawa. Toa maji safi tu haya maji.
yenye baraka zaidi ya kwapi?
Yote haya yana maji.
Nikiamua kuoga.
Oga. Maji na hata hayo kuchafua maji huku ndani hakuna.
Ah.
Haya maji ni maji ya baraka haya. Naona bwana.
Mtazamaji, unaambiwa haya ni maji ya baraka.
Maji ya baraka haya.
Endapo ukanywa, ukaoga, ukanawa, basi yanaondoa mikosi, lakini pia kuna baraka ambazo unazipata.
Ukanywa sawa.
Kwa hiyo karibuni sana katika msitu wa Nyumbanitu.
Hata hapa pana maji tumepita pale unaweza kunawa hapa. Hapa tunamulikia sisi.
Sawa. Wewe umulike kwanza.
Nimekunywa na kunywa.
Maji.
Nimekunywa na kunywa. Au niongeze tena? Mbona giza sasa? Au ndo sisi tunapotelea huko mzee wangu?
Hapana, hapana. Hapana. Na maji mengine yanadondoka huko juu au ni
Bwana.
Mtazamaji, haya ni maji ya baraka kutoka katika mapango haya. Kama unavyomwona mkurugenzi wetu wa KifangaTV anakunywa maji ya baraka, anatoa laana, mikosi, nuksi zote, nuksi zote zinaisha.
Wewe bwana mkia juu. Alo wewe.
Wewe toa laana hizo, sina laana.
Ah, kwa kweli sio mchezo. Hii kweli ni Nyumbanitu.
Nawisha kichwa hicho.
Nywele zangu nazitoa baraka, kichwa changu.
Ndani ya nyumba, Nyumbanitu. Kwa utaratibu hapa, ulikoingilia siko unakotokea. Tulikoingilia ni sehemu nyingine na tunakoenda kutokea Ni sehemu nyingine katika mapango haya ya Nyumbanitu. Wow.
Sio mchezo.
Huu ni mlango wa kutokea. Mzee wetu ndo anatoka katika mapango haya ya Nyumbanitu. Kwa kweli huko ndani ni Nyumbanitu.
Kutitu.
Kutitu. Kwamba giza.
Hii ndio Nyumbanitu. Jamani, safari yetu tunamaliza safari ya kutalii. Tumeanzia msituni, tumekuja pangoni, hapa ndio tunamaliza, tunakwenda nje sasa.
Sawa sawa.
Nadhani mmejifunza mengi, mmeona maana ya Nyumbanitu. Nyumbanitu ukiishia pale msituni bado hujafika Nyumbanitu.
Haujafika Nyumbanitu.
Nyumbanitu mpaka ufike huku uone weusi. Kutitu totoro kabisa mwenyekiti. Si umeona weusi ule?
Utitu.
Kwa hiyo ungefika pale ukisema fika Nyumbanitu, hujafika Nyumbanitu baba.
Hiyo ni kweli.
Nyumbanitu ni huku.
Sawa sawa.
Asante sana jamani.
Kwa hiyo pale ni kwa ajili tu ya hizo ibada.
Ibada.
Basi.
Basi.
Na baada ya ibada huku ndo kwenyewe kwenye
Kujificha vita kwa kujificha vita huku.
Sawa sawa.
Na haijawahi tokea labda jiwe likaporomoka?
Hapana, ni miaka mingi unavyoona ni hivyo hivyo, halijawahi kutokea hiyo. Muumbaji alitoka umbe, aliumba akijua wataishi watu humu. Kwa hiyo hawezi kuporomoka jiwe hata siku moja. Wewe mwenyewe umeona yameshikana hivi tu, lakini hayashuki.
Ni kweli.
Nimeona mna apartment huko.
Safi sana. Hii ndio maana ya Nyumbanitu. Kwa hiyo katika masimulizi yenu yote akisema tu bwana nilikwenda Nyumbanitu, unamuuliza ulikwenda Nyumbanitu ulifika wapi? Anasema nilifika msituni. Kwingine ni pale pale. Unaambia bado hujafika Nyumbanitu wewe.
Sawa sawa.
Unaona bwana? Lakini yeye anasema nimefika Nyumbanitu, atakubishia. Lakini Nyumbanitu kumbe ndio hii. Na kipindi cha kule nyuma tulikuwa tuonyeshi huku. Wazee wetu walikuwa hawaonyeshi huku. Walikuwa wanaonyesha msitu pale pale, sio huku.
Kwa nini?
Maana hii ni ngome ya kujificha. Unaweza kuonyesha kumbe unaonyesha ni adui atakuja kufuatilia mpaka huko atakulipua huko.
Sawa sawa.
Sasa hivi kwa sababu uwazi, utandawazi huu hakuna kufichana. Ndio.
Asante kwa kufuatilia series hii kupitia Kifanga TV. Najua kuna mambo mengi sana mazuri ambayo tutakuletea. Leo tunafika tamati kuhusiana na series ya msitu wa Nyumbanitu na mapango ya Nyumbanitu. Nadhani kuna jambo umelipata, kuna kitu ambacho umejifunza kuhusiana na msitu huu pamoja na mapango haya, ambapo kama ndo kwanza umeitazama hii moja, basi vizuri, nenda kaguse kwenye jina la Kifanga hapo chini ili utazame episode ya kwanza, ya pili mpaka hii ya mwisho ambayo tunahitimisha leo. Mwongozaji na mtayarishaji wa series hii, jina langu ni Gami D, Gami Dizo, Gami the Doctor. Unaweza kunipata kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Gami DTZ, GAMIDAATZ. Lakini pia naomba ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Kifanga TV ili kupata update zote zinazohusiana na YouTube channel hii ya Kifanga TV. Nashukuru sana, endelea kuwa nasi.